Mara nyingi hatuzingatii kwa sababu tumezoea sana sana, mtu ukipata tatizo la ghafla unakwenda famasi unanunua dawa ukijua kwamba itatuliza kichwa, unakunywa bila kujua kwamba kichwa kuuma tatizo lake chanzo ni nini. Unawahi kutuliza kichwa, baadaye ndio mtu anaenda hospitali.
Kutumia dawa kwa namna wewe unavyoweza. Kama umeandikiwa labda dawa unatakiwa utumie mara tatu kwa siku, wewe ukatumia mara moja, ukaona umepata nafuu kidogo, ukaacha. Hivyo inakuwa sio sawa, kwa sababu unaharibu mfumo wako mwenyewe wa afya. Kwa kuwa wale wataalamu waliokuambia kwamba tumia dawa namna hii, wewe ukaona kwamba umepata nafuu kidogo, ukaamua kuiacha, inakuwa sio sawa.
Nilishawahi kutumia dawa bila kuzingatia utaratibu, madhara yake niliyaona. Niliugua sana, kumbe ugonjwa unatibika, ila nilikuwa natumia dawa ambayo sijaelekezwa na daktari, na hata nimeelekezwa lakini ilikuwa haiishi, au ikiisha ninaongeza zaidi kwamba nipone zaidi, kumbe naharibu utaratibu na najiumiza mwenyewe. Matokeo yake nikaja kuugua zaidi, nikaja kuumwa sana.
Kuna matumizi mengi sana ya dawa za maumivu ambazo watu wamekuwa wakizitumia kwa sababu ya maumivu mbalimbali yanaweza kuwa sehemu mbalimbali za mwili wao. Na wanapokuwa na haya maumivu, wanapotumia hizi dawa, maana yake ni kwamba hawaponyi kinachosababisha maumivu, lakini wanatumia dawa kutuliza maumivu. Na hiyo haishauriwi kwa sababu cha kwanza tatizo linaendelea kuwepo pale pale na wakati mwingine linakuwa kubwa zaidi, lakini hapo hapo unapata athari ya dawa ambazo unazitumia. Kuna dawa ambazo tunazijua zina athari mfano kwenye figo, kuna dawa nyingine zina athari kwenye ini, hasa zinapotumiwa kwa muda mrefu. Hata kwenye maduka ya dawa pia na sehemu ambazo dawa zinapatikana, inashauriwa kwamba kabla mtu hujaenda kwenye kuchukua dawa kwenye duka la dawa, uwe umepita kuwaona wataalamu wamekufanyia vipimo na kukupatia dawa. Ili unapoenda kwenye sehemu ambapo dawa zinapatikana, uende na cheti cha daktari ambacho anajua dawa gani unazohitaji na kwa kipindi gani. Kwa hiyo ni muhimu kabisa na watu wazingatie kabisa, ili watumie, wawe wanafanya matumizi sahihi ya dawa. Tunasema kwamba dawa ni za muhimu na zinasaidia kutibu magonjwa mbalimbali na matatizo mbalimbali ya kiafya, lakini kwa kipimo maalumu na kwa dozi iliyo sahihi na kwa muda unaotakiwa.